On the spot.
Mnamo tarehe 25 mwezi wa 12, kwani majira ya saa 1 za asubuhi katika mtaa wa Bwawani, Ilaza Extension, jiji la Dodoma, Hamisi Mohamed Peta, huyu ni afisa uvuvi Mtera, akiwa alikuwa ametoka matembezini, aligundua ndani ya nyumba mtoto wake, amini mtoto anayeitwa Gerson Kanyenye Mabuya, huyo ni miaka 6, akiwa amepigwa na kitu, amepigwa kichwani na kitu kizito kwenye paji ya uso na akiwa na majeraha shingoni. Huyo alikuwa ameshafariki, na kabla ya tukio hilo mtoto huyo aliachwa nyumbani pale majira ya saa 6 usiku na mzazi wake, na wao kwenda, aliachwa chini ya usimamizi wa Kevin Gilbert. Huyu ni bodaboda wa Ilaza Station. Aliachiwa mtoto huyo majira ya usiku ili aweze kumwangalia, yani alikuwa chini ya uangalizi huo, na hao mama yake, mama wa mtoto pamoja waliondoka kwenda kutembea, kwenda matembezini, na waliporudi hayo majira ya saa 1 ndipo walikuta huyo mtoto ameuawa. Na tunaendelea kumshikilia huyo Kevin Gilbert ambaye aliachiwa mtoto huyo kwa uangalizi, kujua nini hasa kilitokea, kwa sababu alikuwa chini ya uangalizi wa huyo Gilbert, na mara wazazi walipofika hawakumkuta huyo nani Kevin Gilbert, lakini baada ya kumtafuta walimkuta, waliweza kumuona yupo pale nje ya nyumba, na polisi inaendelea na mahojiano, uchunguzi unaendelea. Chanzo mpaka bado sijabaini kwa sababu hawa walimwacha chini ya uangalizi, na huyu ndio maana tunaendelea kumhoji kwa kina. Swala liko kwenye uchunguzi zaidi. Kwa hiyo bado mapema kuweza kubainisha kwamba chanzo ilikuwa ni nini, lakini kiuhalisia kwamba mzazi au mama wa mtoto waliondoka kwenda matembezini nyakati za usiku, lakini walimwacha mtoto huyo chini ya uangalizi wa huyu Kevin Gilbert. Kwa hiyo waliamini Kevin Gilbert atakuwa mwangalizi wa huyo mtoto. Kwa hiyo waliporudi asubuhi hawakuweza walikuta mtoto ameshauawa, lakini tunaendelea kumhoji ilikuwaje, kwa sababu Kevin Gilbert bado anakana kuhusika na hilo tukio. Kwa hiyo tuendelea na uchunguzi zaidi. Wito ni hawa wazazi wanapowaacha watoto wao kwenda matembezini, waache na watu ambao hakika wanawaamini, watu ambao wanawaamini kwa usahihi, awe ni ndugu wa karibu au mtu ambaye ana hakika na muamini, kwa sababu wakati mwingine ukiwaachia watu ambao hatuna imani sana kwamba huyu ni kwa sababu unamfahamu, hauna uhakika naye, kwa hiyo inaweza kupelekea watu wengine sio wazuri. Kwa hiyo la msingi wanapoondoka waachie watu ambao wanawaamini kwamba wanaweza wakawalinda watoto wao. Hiyo ndio swala la msingi, lakini ni vema hata kama wanaenda basi wawahi kurudi majumbani mwao, hususan wakiwa nao watoto wadogo.
Zimepata nafasi ya kutrend na zikakiki kutoka kila kodi, kuanzia Bongo Tanzania mpaka Mtoni. Zote zina ujazo wa sehemu moja tu. On the spot trending.